Jina langu ni Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Hapa tuko uwanja wa Sabasaba, maonyesho ya 45, na hili ndo banda letu. Tunafanya uchunguzi ule wa awali kwa magonjwa ya moyo, sukari, figo na yote bila gharama yote. Na tumekuwa tukipata watu wengi, na kama miaka ya nyuma baadhi ya watu waliotembelea banda letu hawakujijua wana kisukari au na pressure au moyo umekuwa mkubwa, na ndo tatizo kubwa la haya magonjwa yetu yasiyo kuambukiza. Mara nyingi hayana dalili zile za mwanzo. Kwa mfano pressure, siku zote tunazungumza kwamba haina dalili ambayo itakwambia mimi na pressure. Kwa ni muhimu wanapokuja hapa, na tutaendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba pima afya yako, kwa sababu kama hawa tuliowagundua, tutakapomaliza haya maonyesho huwa tunafanya analysis, uchunguzi. Sasa watu tuliowaona wangapi tumewakuta na sukari, wangapi tumewakuta na pressure, na wangapi kwa mara ya kwanza. Na vile vile tunatoa elimu ya dawa zetu tunazotumia mahospitali kule. Kuna mashine kubwa za moyo, zipo mashine za kuangalia mfumo wa umeme wa moyo. Hiyo yote ni katika mchango wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa niaba ya serikali kutoa mchango wetu kwa jamii. Kwa vile vile tunajaribu kutoa elimu ya lishe. Humu ndani tuna madaktari wa lishe, Dr. Maria na Dr. Husna, wanaelimisha watu kuhusu mambo ya lishe na uzito na kila kitu. Lakini labda ujumbe wangu tu kwa ujumla kwa wananchi, ukitaka kujua una uzito wako unatakiwa kiasi gani kwa wastani, unachukua urefu wako kwa sentimita. Kwa mfano una sentimita 180, toa 100. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kilo 80. Ukiwa na urefu wako wa urefu wa sentimita 160, ukitoa 100 inabakia 60. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uzito around hapo kati ya 60, 62, 63. Kwa hiyo ndo njia rahisi kabisa ya kukumbuka jinsi ya uzito gani unatakiwa kuwa nao. Otherwise tunaendelea kuwakaribisha wananchi kuja kufanya vipimo, na vile vile nishukuru sana wafanyakazi wenzangu wa Taasisi ya Moyo wamekuwa hapa toka tarehe 28 na tutaendelea kuwepo hapa mpaka mwisho wa maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Ramadhan Hashim Shabani, ni mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa ajili ya Sabasaba, lakini pia nimekutana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa kweli wamejipanga vizuri, wana huduma nzuri, na lengo la kupita katika banda hili ni kwa ajili ya kucheki afya yangu. Watanzania wengi tumekuwa na desturi ya kutokucheki afya zetu, jambo ambalo linakuja kuwa mtihani pale ugonjwa unapofika kwenye hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, Watanzania wenzangu kwa ujumla, kuwa na desturi ya kwenda kucheki afya zetu mara kwa mara. Nashukuru sana.